Naona huyu binadamu ni mbishi sana. Nimempa onyo mara ya kwanza, anarudia kwa mara ya pili. Na kwa hapo walivyozunguka bado haijatosha. Nitahakikisha watazunguka mpaka giza litapoingia. Ila safari hii kama atarudia tena lile kosa, nitahakikisha nafunga mdomo wake kwa haraka sana, au kuwezekana kupoteza maisha yake. Hiyo ndio itakuwa dawa ya mbea. Ngoja niwaachie nione atarudia kosa, na kama akirudia kosa ndio itakuwa mwisho wa maisha yake.
Asalamu alaykum shehe wangu. Kwema shehe, utokako huko? Shehe. Yaani unajua nilivyokuwa na wewe nimepata amani sana katika moyo wangu. Lakini shehe, nashangaa naongea na wewe shehe na kusalimia salamu zetu za Kiislamu haujaitikia. Sijui unamaanisha nini? Na ukiangalia hapa mashehe wengi wanakutegemea wewe katika kijiji chetu. Ni kijana ambaye unaongoza vizuri kabisa. Kwa hiyo sikutegemea kabisa kama nakusalimia salamu hii alafu uitikii. Unamaanisha nini shehe wangu? Shehe. Kumekucha. Yaani shehe namsalimia salamu haitikii. Anamaanisha nini? Ila sawa. Shehe, si umenuna? Kuna ile tarabu moja ile sikaimba nani sijui. Nunu nunu unamnunia nani? Tafuta bwana umnunie, sio mimi shehe wangu. Kwa sababu mimi nitabaki kuwa shemeji yako siku zote. Na hivi unavyoninunia hivi ndio unazidi kunipa moyo sasa nikufuatilie wewe na dada yako. Tutaona tu. Au na atakuwa anavuta mibangi sasa hivi. Maana simuelewi kabisa. Ya Ngoso mwachie Ngoso.
Odi mganga, kwako mi nimekuja mganga, naomba unisaidie mganga, kuna jambo linanisumbua mganga. Mganga, nimekuja hapa na matatizo mazito sana, na hayo matatizo juu ya familia yangu, na kuna vitu ambavyo vinaendelea nashindwa kuelewa. Hivyo nimekuja hapa ili nipate utatuzi. Unawezaje kunisaidia juu ya hilo mganga?
Matatizo yako nayaelewa. Unasumbuliwa na jini, na huyo jini ni mtoto mdogo.
Mganga, huyo jini mtoto mdogo ni kweli unachozungumza, na sio mara kwanza, na huwa anakuja sana kwenye njozi zangu. Lakini unawezaje kunisaidia juu ya swala hilo mganga?
Kuwa na amani, naweza kukusaidia, ila inatakiwa uwe na ujasiri, maana bila hivyo hautaweza.
Usijali mganga, mimi niko lazi kwa lolote lile. Hata ukiniambia unahitaji roho ya mtu, niko lazi kwenda kuitafuta sehemu yoyote na kuileta hapa kwako, ili mradi tu matatizo yangu yaishe.
Unaongea maneno ya kishujaa sana, na imani uko tayari kufanya kila kitu, ila usijali, nitakuelekeza kila kitu.
Wewe. Yaani Kitego hivi una akili kweli lakini? Yaani unaona kabisa sasa hivi usiku na tumekwama huku mapolini, wewe kabisa unapata usingizi kabisa unalala. Na tulivyokuwa tuna akili, hatujaja hata na silaha yani. Ah, bwana mimi hata sielewi hapa.
Ah, jirani yangu. Yaani mimi sio kwamba nalala. Nilikuwa nakutania wewe, yaani nakujoke. Nikuone kama kweli muoga au sio muoga. Na kuhusu masala ya mapanga, hiyo ni mizigo ya bure kabisa. Mapanga si mashoka, yaani tuwajitesa bure. Na kitu ambacho ulikuwa ukijui, nimekuja na silaha yangu. Yaani nimekuja na silaha kimya kimya, kinyamsisi. Ngoja nikuonyeshe. Hii hapa hii. Ukifanya hivi unaua tembo, unaua giraffe, unaua tiger, yani chui, unaua simba, unaua yanga, unaua Lamborghini, yani kila aina ya mnyama. Mende, kunguni, viroboto, titiri pamoja na ukurutu unaua kutumia hii silaha. Kwa hiyo jirani yangu, usiwe na wasiwasi kabisa, kwa maana mimi nimetumia mafunzo ya ugaidi, mafunzo ya ukatili na nina mbinu nyingi sana. Kwa hiyo jiamini tu, kuwa huru, kuwa na amani kabisa.
Mimi Kitego na wasiwasi na wewe, wewe mwenzi mchanga wewe. Sasa wewe hicho kiberiti ndo kitazuia nini hicho? Wewe umekuja kuchoma mapori huko, umekuja ku bwana Kitego bwana eh. Mimi nimeshachoka na nakwambia hivi, kukikucha tu kesho asubuhi mimi siendelee na safari, narudi nyumbani. Nishakwambia.
Ah, usiwe na wasiwasi. Pia na kama ukitaka kujipumzisha, yani kulala, wewe lala tu. Mimi nipo kwa ajili yako na nitakulinda, hakuna kitu chochote kitakuzuru mbele yangu. Kwa hiyo wewe lala, ulaze mwili, ota ndoto nzuri kabisa. Na kuhusu kuhofia sijui masuala ya wanyama, sijui wadudu wakali, usiwe na mashaka. Na kama nilivyokuambia, wewe lala tu.
Ah, subutu. Mimi ndo nilale? Yaani unaogopa kiatu? Ah we, hapa tunakaa macho mpaka asubuhi na kukikucha naondoka nyumbani. Shamaliza.
Najiuliza kitu kimoja. Huku napokwenda nitafanikiwa kweli? Isije kwa mganga na amenichezea mchezo ikawa ndo wote wale wale. Inabidi nijipe moyo kwa sababu anakuambia huwezi kufanikiwa bila kuwa na moyo. Hapa mbona kama nimemwona mtu amepita hivi? Amevaa nguo nyekundu. Wenge langu nguo nyeupe. Isije kawa ndo mchezo wa mganga kunipima imani ili ninapokwenda nisifanikiwe juu ya kumpata mke wangu. Amna. Hizi danganya toto hizi. Lazima nifanikishe hili jambo. Kwa sababu kaniambia kwamba lazima utakutana mitihani. Ili uipite mitihani ndio utashinda. Kweli. Mbona kama nimemwona kuna mtu mwingine kapita nyuma yangu. Sije kawa hii tatizo. Ah! Mama yangu. Nimeshaweza haribu masharti yote ya mganga. Nakumbuka aliniambia kwa nisiangalie nyuma. Ah! Afu kingine nimesahau kabisa kuvaa kile kitambaa chekundu alichoniambia. Mama yangu. Hivi nitafanikiwa kweli? Na yote mitihani ambayo ilikuwa inatokea hapa ndio imeniharibia mambo yangu yote. Ah, lakini ni mwanaume wa shoka. Huku naenda kutafuta.
Lazima nifanikishe kumpata mke wangu. Kwa haya mauzauza yote yaliyotokea, aweza akasababisha mimi eti nimkose mke wangu. Hapa nitahakikisha napambana. Mimi mwanaume wa shoka. Washenzi nyinyi. Mbona katokea live? Hey, usi zombie. Mbona nashindwa kuelewa? Kwa maana usiku wa jana ulikuwa usiku wa mauzauza sana. Tena mpaka sasa siamini, nahisi kama ni ndoto. Au ndio ule usiku wa jana ulikuwa siku wa Wangadei? Maana sio kwa mauzauza yale ambayo nilikutana nayo. Ni vimbwanga tu. Lakini kwa upande mwingine inabidi nimshukuru Mwenyezi Mungu. Je, ningekutana na simba wangekuwa tayari washaning'ata na wangepoteza ushahidi wote. Hapa nahisi kama mganga shida yake alikuwa nichomeshe tu na aniue. Itabidi hapa nielekee kwa mganga ili nikajua alikuwa na nia gani katika maisha yangu. Huenda ikawa naye mganga atakuwa mshiriki na alikuwa shida yake tu aitoe roho yangu. Na lazima nimfuate muda huu ili nikajue alikuwa na dhumuni gani na nia gani katika maisha yangu bila kuchelewesha muda.
Jirani, kimbia haraka sana.
Wewe Kasongo, unajikuta mbea sana, sio? Umemwambia mwenzio akimbie? Tajua wapi nitakompata. Nilikuonya mara ngapi usirudie unachokifanya, ila unazidi kurudia. Naongea na wewe, nilikuonya mara ngapi? Binadamu kama nyinyi wa Mbeya hamstahili kuishi katika hii dunia. Nasema hamstahili. Sasa leo ndio mwisho wa maisha yako. Siwezi nikakuacha.
Wewe ni kiumbe gani na unasubutuje kunifuatilia katika kazi yangu? Eh?
Mimi ni mlinzi wa bwana wangu katika himaya hii. Na unathubutu vipi kuingia katika himaya yetu bila ruksa yetu? Na kwa nini unawafuatilia wale binadamu? Wamekukosea nini? Na wewe ni nani?
Unataka kujua mimi ni nani? Utajua. Mimi ni mlinzi wa Malkia, Malkia wa tatu katika sayari ya anga ya majini. Nilikopo nafanya kazi yangu ya kufuatilia wale binadamu. Na wale binadamu kwetu wana makosa makubwa sana. Kwa maana wanasubutu kuingilia kazi ya Malkia. Wanachunguzaje kazi ya Malkia yangu? Kwa hiyo nikiwa kama mlinzi mkuu wa Malkia, nisingependa kuruhusu binadamu yoyote kufuatilia kazi ya Malkia yangu. Kwa hiyo na wewe nisingependa kunifuatilia katika kazi yangu. Ili onyo nalokupa sasa liwe mwisho na mwanzo. Nadhani utakuwa umenielewa.
Huwezi kunipa masharti katika himaya yangu. Itakuwa unifahamu vizuri wewe.
Narudia tena, nikiwa kama mlinzi mkuu wa Malkia, nakupa honyo liwe mwisho na mwanzo. Sitaki unifuatilie katika kazi yangu. Ukirudia tena ndio itakuwa mwisho wa maisha yako.